Fresh Code.
Yeah, ni Jumanne fulani hivi ya kinyama kabisa, Jumanne fulani hivi tulivu, tunakutana kupitia pindimoko la kijanja hapa town. Inazungumzia Fresh Code. Ripoti mtaani ni kwamba Fresh Code bwana, bonge moja la kipindi ambalo linasumbua kupitia mitandao ya kijamii and this time. Kupitia Fresh Code ni sehemu moko tu ambapo unapata zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, lakini pia tunakuvusha boda, tunakupeleka kule Unyamwezini, kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, tunakusogezea kupitia pindimoko la kijanja town, inazungumzia Fresh Code. Wakikwambia nani ambaye ana speak loud up kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV, wasanue waambie kwamba msanuaji Jackson Jambele, Busy Man, unaweza kuniita hivyo, ikawa imekaa safi kabisa. Leo kupitia zile story ambazo zina bang up kibongo, tunaye DIAMONDPLATNUMZ, CEO wa WCB Wasafi Record Label, moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia maeneo mbalimbali Afrika, lakini pia na dunia kwa ujumla. Tunafahamu kwamba DIAMONDPLATNUMZ linapokuja suala la kimataifa amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anaipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania kupitia anga za kimataifa. Japokuwa tunafahamu kwamba kupitia Insta story ya kwake Harmonize ama Konde Boy aliweza kuwasanua watu kwamba msanii namba moja Afrika ambaye anamtambua ni Burna Boy, lakini yeye bwana akaweza kujiweka namba 2 Afrika kwa msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Ni kweli. Lakini kwa mujibu wa takwimu kutoka chati Tanzania, hii ndio orodha ya wasanii wanaongoza kuwa na streams wengi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay Afrika, ambapo DIAMONDPLATNUMZ akishikilia namba 9 huku namba 1 bwana ikishikiliwa na star kutokea nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Burna Boy Africa Giant, moja kati ya msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kabisa kupitia sehemu mbalimbali. Yo chati inasomeka hivi: namba moko ni Burna Boy ambaye ana streams milioni 558, lakini pia namba 2 ikishikiliwa na Kizz Daniel ambaye ana streams milioni 400 na pointi moja. Yo, tunafahamu kwamba Kizz Daniel bwana ameweza kuja kufanya vizuri kabisa kupitia sehemu mbalimbali. Hiyo inakuja baada ya kuweza kuachia record ngoma ambayo inakwenda kwa jina moko tu la Buga, moja kati ya ngoma kali kabisa, lakini ngoma ambayo inaweza kumwongezea numbers kupitia chati mbalimbali. Lakini namba 3 bwana, jamaa anaitwa Fireboy DML Oze kutokea nchini Nigeria ambaye ana streams milioni 370 kupitia Boomplay. Lakini pia namba 5 ni Joeboy ambaye ana streams milioni 298, huku namba 6 ni Asake Music, yo mshikaji kutokea kule nchini Nigeria. Jamaa naye ameweza kuingia kupitia list ya shikaji ambao wenye streams wengi kupitia mtandao wa Boomplay, ambapo mshikaji bwana ana streams milioni 236. Huku namba 7 ni Rude Boy, tunamfahamu mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia mziki. Ujamaa bwana na streams milioni 210. Huku namba 8 bwana ni Olamide, tunamfahamu rapa kutokea kule nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri kabisa. Jamaa ana streams milioni 199. Huku Mtanzania pekee kupitia listi hii hapa ni DIAMONDPLATNUMZ akishikilia nafasi ya 9 akiwa na streams milioni 186.6. Huku namba 10 bwana ni Davido OBO, mshikaji kutokea kule nchini Nigeria akishika nafasi ya 10 akiwa na streams milioni 185.2. Yo design kama ni list ambayo inaonyesha wasanii ambao wanaongoza kwa streams kupitia mtandao wa Boomplay. Tunafahamu kwamba mtandao wa Boomplay ni moja kati ya mtandao mgumu kabisa kuweza kupata wasikilizaji ama watu ambao wanasikiliza ngoma zako kupitia mtandao huu hapa, tofauti na YouTube. Tunafahamu kwamba YouTube bwana, kila mtu anaufahamu mtandao, lakini kwa Tanzania bwana, Boomplay umekuwa ni moja kati ya mtandao mgumu kabisa, lakini ni mtandao ambao ukipata numbers kama hizi hapa bwana, unakaa chini unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vipi kwa upande wa Harmonize ambaye anajigamba kwamba yeye ni msanii namba 2 ukimtoa DIAMONDPLATNUMZ kwa wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika? Mbona kwenye list haonekani? Drop your comment zeni tuambie Harmonize bwana, ukubwa wake Afrika tunaweza kuditamani kwa kitu kipi ambacho kinapatikana, kwa sababu tukienda kwenye chati anafunikwa mbaya mbovu na DIAMONDPLATNUMZ, lakini akija kupitia ukurasa wake wa Instagram anajinasibu kwamba yeye ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kabisa Afrika ukimtoa Burna Boy. Yo man, that's it. Kwa story ambayo inafanya vizuri kibongo, ibaki again na story ya pili, kitu gani ambacho kina bang up kupitia kibongo? Yo man, mimi ni Jackson Jambele, Busy Money.
Fresh Code.
Yeah, we back again na ile story ambayo inafanya vizuri kabisa kibongo, na hii hapa ni story ya pili kwa zile ambazo zina bang up kupitia kibongo. Kitu gani ambacho kina bang up? And leo kupitia story ya pili we have Nyandu Tozi, moja kati ya rapa ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya marapa ambaye anaweza kukaa muda mrefu bila kutoa hit song, lakini kupitia mitandao ya kijamii akawa anazungumzwa sana kwa sababu ana kijiji chake nje ya music. Nyandu Tozi, yo rapa Nyandu Tozi ameweka wazi kuwa rapa Fid Q ndiye mfalme wa rapu. Nyandu amefunguka hayo kupitia Insta story yake ambapo ameposti picha ya Fid Q na kuandika Rap King. Yo man, design kama Nyandu Tozi ameweza kutoa saluti kwa rapa Fid Q yeye na kudai kwamba Fid Q bwana ana deserve kuwa mfalme wa rap kutokea nchini Tanzania. Yo Nyandu Tozi bwana ameamua kuvunja ukimya kwa sababu wengi wanapenda kusifiana pale tu mtu akiwa hayupo duniani, so unakuta masifa kibao yanadropiwa kupitia sehemu mbalimbali. Yo jamaa alikuwa anajua, yo jamaa sio nini, mambo kibao. So Nyandu Tozi bwana akasema sio case, ngoja niweze kumpa saluti zangu akiwa yupo hai, azipokea asipozipokea pia fresh kabisa. Yo Nyandu Tozi ameweza kufunguka kwamba Fid Q ni moja kati ya rapa ambaye anapaswa kupewa kile kidani cha ufalme. Kwa upande wako nahisi kwamba ni sahihi mshikaji kwa jinsi ambavyo ameweza kusema kwamba Fid Q ana deserve kuwa moja kati ya mfalme wa rap kutokea nchini Tanzania? Hiyo drop ya comment then tuambie kama ni sahihi, lakini kama unahisi kwamba kuna mtu ambaye ana deserve kupata iko cheo lakini sio Fid Q, drop your comment, andika jina lake hapo, tutakuja kusoma kupitia zile comment ambazo zitapatikana kupitia Wanaharakati TV. Yo man, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa mambele. Kitu gani ambacho kina bang up mambele? Yo, stick around kupitia Fresh Code. Hii hapa ni Wanaharakati TV. Yo man.
Fresh Code.
Yo man, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa international. Tunazungumzia mambele, zile ambazo zina bang up kupitia mitandao ya kijamii. And leo kupitia zile ambazo zina bang up kupitia mitandao ya kijamii we are Drink Champs. Tunafahamu kwamba huyu ni moja kati ya mtangazaji mkubwa, lakini pia anafanya vizuri kabisa kupitia zile entertainment show kutokea nchini Marekani plus 01 yo kutokea kule nchini Marekani. Jamaa anaitwa Drink Champs. Yo, tunafahamu kwamba last jamaa aliweza kufanya mahojiano na rapa Kanye West kupitia moja kati ya mahojiano ambayo alikuwa anafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu mambo mengi kabisa yaliweza kujitokeza kupitia mahojiano kati ya Drink Champs lakini pia na Kanye West. Yo man, kauli za Kanye West ya zamponza Drink Champs, interview nzima yaondolewa kupitia mtandao wa YouTube ni kufuatia mada au kauli zilizokuwa zikitolewa na Kanye West kwenye interview hiyo na kuibua mijadala mbalimbali mitandaoni. Lakini pia sababu nyingine ni mtangazaji Noel kukiuka au kutofuata miiko utangazaji kwa kumruhusu Kanye West kuzungumza vitu vilivyoumiza watu mbalimbali, especially wale black nigga ambao wanapatikana kule nchini Marekani. Yo, mada zilizoibua mijadala mingi ni kuhusiana na George Floyd aliyefariki kwa kuzidisha matumizi ya dawa aina ya fentanyl na sio ukatili. Yo, kwa mujibu wa Kanye West. Tunafahamu kwamba George Floyd ni mshikaji ambaye klipu zake ziliweza kuzagaa back in the days zikimuonesha kwamba akifanyiwa tukio la kinyama na askari wa polisi kutokea kule nchini Minneapolis nchini Marekani. So ni moja kati ya tukio ambalo liliweza kuwaleta watu karibu na kuweza kulaani vikali tukio lile pale ambalo lilikuwa likionekana kupitia video clip. Lakini bwana Mnyamwezi Kanye West anadai kwamba George Floyd bwana design kama alifariki kwa kuzidisha madawa aina ya fentanyl na sio lile tukio ambalo lilikuwa likionekana kupitia video clip. Yo design kama washikaji kibao waliweza kutoka na kuweza kumshutumu Kanye West. Kuna washikaji wanakuambia kwamba design kama jamaa design this time bwana anaonekana kupagawa, sijui unanielewa, baada ya kuachana na Kim Kardashian. Hiyo maneno yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii yakimhusisha Kanye West. Lakini mjadala mwingine ambao ulizua maswali mengi kupitia interview ya Kanye West ni kuhusiana na Kamala Harris ni mpenzi wangu. Hiyo Kanye West aliweza kufunguka. Tunafahamu kwamba Kamala Harris ni makamu wa rais kutokea kule nchini Marekani. Yo design kama Kanye West bwana anakuambia kwamba Kamala Harris ni mpenzi wake. Yo tunafahamu kwamba Kamala Harris Ni makamo wa rais kutokea kule nchini Marekani. Hiyo ni interview ambayo ilizua maneno mengi kupitia mitandao ya kijamii, so watu wakaona sio kesi, ngoja tuishushe kupitia mtandao wa YouTube kwa sababu ni moja kati ya interview ambayo inaleta ubaguzi fulani hivi, lakini pia na maneno ambayo yasiyofaa.
Fresh Code.
Tukiwa tunafunga Fresh Code tunakuwa tuna ile story imeyusho. Yo, tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni usiku wa Ballon d'Or, tunafahamu hilo hapo. Wanyama mbalimbali kutokea Afrika waliweza kutokea kupitia usiku wa Ballon d'Or. Tunamfahamu Sadio Mane, lakini pia Mo Salah, yo man, lakini mpaka dakika za mwisho bwana, mshindi wa Ballon d'Or tunafahamu ni Karim Benzema, mchezaji kutokea kule nchini Ufaransa akikipiga katika kikosi cha Real Madrid ambayo akikipiga kupitia kikosi cha Real Madrid ambayo inapatikana kule nchini Hispania. Lakini bwana, jambo kubwa ambalo limeweza kuwaleta Waafrika pamoja ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga Bayern Munich. Tunafahamu Sadio Mane kushika nafasi ya pili kwa washikaji ambao walikuwa wakiwania Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Yo, moja kati ya saluti kubwa ambazo ziliweza kutoka kwa watu mbalimbali zikipelekwa kwa Sadio Mane, Mwafrika pekee kushika nafasi ya pili kupitia Ballon d'Or. Yo, amefanya mambo makubwa sana kupitia maeneo mbalimbali. Yo, that's it for today kupitia Fresh Code. Tomorrow can I say join us kupitia Fresh Code. Hii hapa inaitwa WanaharakatiTV, unaipata kupitia mitandao ya kijamii. Yo, akuuliza nani ambaye ana speak loud up? Jackson Jambele hapa, busy man mnyamo zio nyuma kamera hapa Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima, tunawaka till day one kupitia Fresh Code. Yo, we signing out.